Azimio oye!
Oye!
Azimio oye!
Oye!
Azimio oye!
Oye!
Jamani, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote mmetikia wito ambao nimewaita. Mimi kama mwenyekiti wenu mmenichagua wenyewe. Lakini kuna mambo mengine nashindwa. Ndio maana naamua kuwaita kikao ili tuweze kujadiliana kwa pamoja, si ndio jamani? Ndio. Kijijini kwetu kidogo kuna matatizo ambayo yameendelea. Watu wanapotea, watu wanakufa. Hatujui sawa watu wanapotea potea vipi na watu wanakufa kufa vipi. Lakini wapo mashuhuda wa tukio hili. Hapo Bwana Mdudu, hebu tupe ushuhuda kidogo wa tukio hilo.
Bwana mwenyekiti, hapa sisi tumekuja kwako ili tupate mwafaka wa hili swala, maana tumechoka sasa.
Sawa. Jamani, kama tulivyomsikia mwenzetu alivyosema, mambo yamechafuka. Tufanyaje sasa ili angalau tufikie malengo? Maana mimi nipo ndio mmenichagua, lakini mimi pia naheshimu mawazo yenu. Hapo dada Aisha.
Mwenyekiti, unajua hili tukio yani tusije tukalichekea kabisa yani, kwa sababu hata mimi nimeona mauaji mbele ya macho yangu, nimeona na yani ni kitu ambacho yani ni cha kushangaza sana, maana ni ghafla ghafla. Kwa mimi ninachoona ni bora twende kwa kweli twendeni kwa mganga, maana haya yanaonyesha kabisa ni mashetani wa kienyeji.
Sawa sawa, kwa sababu tumeitana pale tujadiliane. Hebu tuangalie mwingine anasemaje. Ehe. Hapo.
Mi mwenyekiti, nilikuwa na wazo.
Sawa.
Sisi hapa ni vijana, tena na vijana wenye nguvu zetu. Kwa hiyo tunaweza tukaunda kikosi cha vijana hapa kijijini ili tukafanye ulinzi huko ambako matukio yanatokea. Au mnasemaje vijana wenzangu?
Ndio. Hapo Mzanzibari unasemaje hapo?
Hapana. Hilo swala la kwenda kuweka vijana polini mtawapoteza, maana lile jitu la ua anaua kama predator. Hapo mwenyekiti, mimi ninachokushauri ni kwamba twende kwa mganga, kwa sababu ukipeleka vijana na yule ni mtu kaumbwa na moto, lile ni shetani, na sisi ni watu tumeumbwa na udongo, tutakufa kama tuogopa vumbi. Je, moto?
Sawa wananchi wangu, nimewaelewa na nimewasikia sana vizuri tu. Sasa wahenga wanasema kwamba wengi wape. Mimi naona kama itakuwa ni vizuri tukianza na swala hili la kwa mganga hili. Au mnasemaje?
Ndio, ndio.
Kwa sababu inaonekana hili ni swala la kishirikina, ni swala la kichawi. Au mnasemaje jamani?
Ndio mwenyekiti.
Basi sawa, tujaribuni kwa mganga na baada ya hapo basi tutaandaa ulinzi, tutaangalia wanaitwa sungusungu.
Kweli kweli kweli. Ndio mwenyekiti.
Au vipi?
Safi hiyo, safi mwenyekiti.